Relative calm has been restored in Transmara, where inter-clan wars over a community board boundary rocked residents for the past 2 weeks, even as Morans from both the Iruasingishu and Siria clans kept away from each other. The newly established clan boundary seems to be far from solving the conflict. Our very own Hassan Mugambi visited Enoosaen and Nkararo areas deemed the epicenter of the altercation and brings us this report. Take a listen.
This 20-meter wide cut line stretching 5 kilometers is one of the main resolutions that came out of a sitting, bringing together government officials and representatives from both clans, separating the Syrians and the Uasin Gishu clan. This solution on paper seems far from being the solution on the ground. We traveled through the scenic views of the land, also known as Canaan to the locals here, and got to Nkararo area, dominated by the Siria clan. They are opposed to the newly established cut line. Life here is going on as usual. Children playing around, perhaps oblivious of the tense situation they are in. For those who know what's happening, it's a big no to the newly established borderline. They claim they were not involved when Deputy County Commissioner and team came here to demarcate the land.
Wanaacha watu wa lands nyuma, wanakuja wanafinya macho hivi na kusema kwamba ile ndio mpaka. Mpaka gani ya kufinyiwa macho na kuna makaratasi?
Sisi nasema mashamba yetu hata kamwe hawezi katwa hata inchi moja. Kwa sababu gani? Kama sasa kununua shamba eka moja karibu 500 na watu ile iko na eka mbili na moja ameenda na nusu pande, naenda pata shamba wapi?
Wakadeploy security kwa nguvu sana, wakatutuma 2 kilometers, I mean 5 kilometers away from the boundary. Hatungeweza kuona nini kinaendelea. Tuliporudi kuangalia, tunakuta mashamba zetu zimekatwa.
Just a few kilometers from here, at the Enoosaen area, the Uasingishu are not at ease either. They claim the deployment of the GSU in the area targeted them wrongly. They say these vehicles were vandalized during the operation.
Wakaanza kufuatilia watu marisasi hapa. Sisi tukatoroka. Kutoroka kwenda kurudi, wamekata miguu ya gari.
Gari ikaanza kubondwa pande ya mbele, alafu pande ya left wakagonga kioo ya nyuma.
Kubondabonda makioo na hatujui tutapata wapi hiyo pesa tutengeneze hiyo magari. Na gari iwezi enda kwa mpaka.
This side is however not opposed to the borderline, despite the fact that some of their pieces of land have been cut off to fall on the Siria side.
Na sisi hakuna haja kwa area section ya Enoosaen, sisi tawacha hiyo, kwa maana maisha ndio mzuri kushinda mjanga.
The conflict has taken a toll on households here. This watering point was vandalized. This woman came to look for water, but today she rides her donkey back unsuccessfully. She'll travel kilometers on end to look for the second watering point. Women in the area have borne the brunt of the altercation, calling on the government to provide a long-lasting solution.
Haki itendeke. Hatutaki watoto wa both side. Iwe ni Msingishu, hatutaki akufe. Iwe ni Msiria, hatutaki akufe. Watoto, mama mwenye amezaa hawezi taka mtoto wake akufe.
Kwa tunataka serikali wajitokeshe, wahusishe kila mtu pande zote, pande hii na pande hii. Aambie leo mpaka ni hapa. Na ile kitu ilifanya mpaka ikafika hapa ni na hii. Kwa sababu hii shamba yangu imekatwa, nimelima for 35 years.
Narok County Commissioner Samuel Kimiti says he will tackle those disturbing peace through the establishment of a GSU camp at the epicenter of the conflict, promising to resolve the underlying issues.
Ikiwa ni shamba iko na title, na iwe imevuka upande huu mwingine, ile kitu office ya land inafanya ni kuweka kitu inaitwa S kwa hiyo title ya kuamanisha kwamba hii shamba imevuka upande huu, na hiyo haistahili kuwa ati ndio chanzo cha vita.
Kimiti also stated that area politicians suspected to be fueling conflict will be investigated and prosecuted. Until such a time that a permanent solution will be found, this piece of heaven remains in turmoil. Hassan Mugambi, Citizen TV.